Funga. Wangapi mmefunga? Mungu awabariki. Wengine kufunga kuwahusu wanakula, wakati wana matatizo ya kutosha. Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Somo letu la leo linaitwa maisha ya haki. Maisha ya haki. Kuishi maisha ya haki kuna faida kubwa sana. Maisha ya haki ni muhimu kwa mtu aliyemwamini Kristo. Nazungumza na watu ambao tayari wanampenda Mungu na wanatamani waone wakipiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukitaka upige hatua, mwana wa Mungu, lazima uhakikishe unaishi maisha ya haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ya haki ni nini? Unaweza kauliza sasa, mtumishi, maisha ya haki naishi? Nataka nikufunze na unifuate vizuri na Mungu atakusaidia. Kuna kitu utaondoka nacho asubuhi ya leo na kitakusaidia kwenye maisha yako. Kwa sababu si kila jambo ambalo linakutokea kwenye maisha yako ni jambo ambalo unatakiwa kuomba. Mengine unatakiwa uishi maisha ya haki. Watu wengi wanaweza kuwa wameamini, wanaweza kuwa wanaomba, wanaweza kuwa wanafunga, wanaweza kuwa na imani, lakini hawaishi maisha ya haki. Maisha ya haki sasa ni nini? Maisha ya haki ni kuishi sawasawa na Mungu atakavyo. Kuishi sawasawa na Mungu atakavyo. Kuna tafsiri nyingi nitakupa. Kuishi sawasawa na Mungu atakavyo. Ukisikia mtu anaishi maisha ya haki, maana yake anaishi sawasawa na Mungu anavyotaka aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapokutana na matatizo, naweza kufika sehemu akaanza, watu wengi walivyo, akili za wengi zilivyo, wanapokutana na shida, wakaugua magonjwa, wakakutana na matatizo, maisha yaendi, hakuna biashara, fedha wapati, mara nyingi wanadhani ni shetani. Lakini kuna vitu vinamhusu shetani na kuna vitu vinatuhusu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamkemea shetani, lakini pamoja na kumkemea, usipoishi sawasawa na Mungu anavyotaka, shetani hawezi kutoka kwenye maisha yako, wala huwezi kupata kile unachokitafuta. Na ndio maana ni muhimu sana, wana wa Mungu, kwa nyakati hizi za mwisho kuishi maisha sawasawa na Mungu anavyotaka, kwa sababu watu hawaji kanisani kumwabudu Mungu, ila wanakuja kutatua shida zao. Lakini Mungu anahitaji cha kwanza umwabudu yeye. Kupitia kumwabudu ndipo anapotatua shida zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi wanakuja Mungu awasaidie waondokane na mateso. Wakishaondokana na mateso hawana shida tena na Mungu. Lakini Mungu anachokitaka, anataka kwanza moyo wako ukabidhi kwake, umwamini yeye, umwelekee yeye, uishi sawasawa na yeye anavyotaka, ndipo hata hivyo unavyovitaka utavipata. Na ndio maana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa nani na haki yake, nayo yote yote yapi? Uzima, afya, biashara, kazi, ndoa, watoto, chochote kile. Biblia inasema na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Cha kwanza ambacho unatakiwa kwenye maisha yako ni kuhakikisha unaishi maisha ya haki. Anayeishi maisha ya haki, hata nguvu za giza sio rahisi kusogea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nazungumza na watu wanaompenda Mungu. Nazungumza na watu ambao wamekusudia kwamba siku ya mwisho ikifika tukamwone Mungu. Sema amina. Kwa sababu si kila mtu anayekuja kanisani kwamba ana shida na Mungu. Narudia tena, kuna Watu wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu, ila wao hawamhitaji Mungu. Ni watu wawili tofauti. Kuna mtu amekuja anamhitaji Mungu, amekuja kumtafuta Mungu, amjue Mungu pamoja na shida alizonazo, lakini anasema nataka nimjue Mungu. Ila kuna mtu ambaye yeye anakuja Mungu tu aondoe shida. Lakini nataka nikwambie, kabla ya Mungu kuondoa shida, hebu mpende huyu unayetaka kuondolea shida. Ukimpenda anayetaka kuondolea shida, shida zako zinaondoka. Sema amen. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana ukaniomba mic nikakupa wakati unipendi. Ni ngumu. Sio hivyo watu wa Mungu? Sasa watu wengi kwa Mungu ndivyo walivyo. Wanapenda vitu kutoka kwa Mungu ila wampendi Mungu. Mimi nimeombea watu wengi sana. Nakumbuka kuna mama mmoja, mnaweza mkamkumbuka huduma, alikuwa akifika tu hapa anaanguka kifafa. Nikamshauri, akaniambia mimi Muislamu. Nikamwambia Uislamu sio shida, kwa sababu maisha yako umezunguka kwa waganga, umeenda kwa watumishi na pesa umetoa, hujapona. Nikamwambia umepungukiwa na kitu kimoja tu, unamhitaji Mungu ndani ya maisha yako, uokoke. Akaniambia mtumishi, toka nimeanza kwenda makanisani, wewe ndo wa kwanza unaniambia niokoke. Mbona nilienda kwa fulani ananikwambia na kuombea tu shida zako ziondoke, rudi. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, katika hizi nyakati za mwisho, ukiona mtumishi anakuombea anakwambia rudi kwenye maisha yako, sio mtumishi wa Mungu. Yesu alichokifanya cha kwanza kilichomleta Yesu duniani ni kuhakikisha walio mikononi mwa shetani wanakuwa mikononi mwa Mungu. Ni kuhakikisha walio dhambini wanatoka dhambini, wanaingia uzimani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ukiona mtumishi anasema mimi naomba wewe endelea na maisha yako, sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu Yesu anachokitaka cha kwanza, kabla ya vyote unavyovitafuta wewe, kabla ya magonjwa yanayokutesa, Yesu anachokitaka ni moyo wako. Anaitaka roho yako. Roho yako ni ya thamani kupita hata uhai ulionao, kupita uzima ulionao. Yesu anataka moyo wako aumiliki, anataka roho yako aimiliki. Akishaimiliki, akajihakikisha kwamba unampenda, ndugu yangu, chochote unachokitaka utakipata mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Yule dada nakumbuka anaitwa Maua. Sasa alikuwa anatoka Kenya. Alikuwa na bidii anakuja sana. Toka nilipomwambia okoka akaona nimemtukana akaacha. Bwana asifiwe. Kuna watu uponyaji wenu lazima mumkubali Yesu. Shida ulionayo lazima umkubali Mungu, uanze kumwabudu Mungu, umpende Mungu, ujifunze kuhusu Mungu. Mungu ndipo atakapoachilia mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Kuzunguka kwa watumishi wengi sio shida, sio shida, ila shida inakuja, je, unaishi maisha ya haki? Umeitafuta haki, umeutafuta ufalme? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa tunapozungumza maisha ya haki, maana yake ni kukubali maagizo ya Mungu. Unaishi kwa kukubali kile Mungu anaelekeza, kile Mungu anafundisha, kile kinahubiriwa. Ukikubali kukiishi yale maagizo, maana yake wewe unaishi maisha yake. Lakini tafsiri nyingine ya maisha ya haki ni kutembea na Mungu. Tunapozungumza kutembea na Mungu, sio kutembea njiani. Bwana asifiwe sana. Halo? Kutembea na Mungu maana yake ni maisha yako wewe ni ya kimungu. Ndio maana Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaona wanasema Methusela akatembea na Mungu, Ibrahimu akatembea na Mungu. Maana yake ni watu walioishi na Mungu katika maisha yao, katika vitu vyote ambavyo walivifanya pamoja na Mungu. Hakuna kitu ambacho walikipata nje ya Mungu, hakuna kitu ambacho walikimiliki nje ya Mungu, hakuna maisha walioyaishi nje na Mungu. Kwa hiyo kutembea na Mungu maana yake ni maisha yako yote uko pamoja na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hawa watu walitembea na Mungu, walitembea na Mungu, na Biblia inasema wakatembea na Mungu kwa muda kadhaa. Toka unapookoka mpaka leo unaweza kusema mimi nimetembea na Mungu miaka 4, lakini hatuna uhakika kama umetembea na Mungu miaka 4, kwa sababu wengine wanaokoka ndani ya mwezi wamemwacha Yesu, wameanguka dhambini, wameshamwacha Yesu, maana yake Yesu ameondoka. Lakini toka unapomkubali Yesu, maana yake unaanza kuhesabiwa kwamba fulani sasa Ameanza kutembea na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema maisha ya haki, maana yake ni kutembea na Mungu. Lakini maisha ya haki, tafsiri nyingine ni kujiepusha na uovu. Mtu anayejiepusha na uovu, huyo anatembea, anaishi maisha ya haki. Biblia inasema ukimcha Mungu utauchukia uovu. Lazima uchukie mabaya, lazima mabaya yakae mbali. Ukiona unasema unaishi maisha ya haki lakini bado unakumbatia mabaya, ndugu yangu, majibu kutoka kwa Mungu ni magumu. Na ndio maana watu wengi hawaelewi wala wajui mambo mengine, si shetani, kwa sababu tunasema nabii wa maisha ya mtu, nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni wewe mwenyewe. Maisha yako unaweza ukayaroga, unaweza ukayabariki, unaweza ukayalani na vitu kama hivyo. Namna unavyoishi maisha, Mungu anategemea pale unapoingia kwenye nyumba yake na ukamjua, anategemea uanze kuishi maisha yanayompendeza. Kwa hiyo maisha ya haki ni maisha ya kuchukia uovu. Ukishaishi maisha ya kuchukia uovu, mwana wa Mungu, kuna vitu vingine hautaomba, vingine Mungu mwenyewe anavisukuma. Bwana asifiwe. Vingine anakupa tu, unashangaa maisha yanaenda. Wakristo wa siku za mwisho, kitu ambacho wamekikosa au kitu ambacho kimewaandama ni watu wanaoishi katika uovu. Pamoja na kwamba wanasema wameokoka, wako makanisani, lakini ni waovu, hawataki kuacha dhambi. Nataka nikwambie, usipotaka kuacha dhambi, rafiki yangu, huwezi kufika unakokwenda, kwa sababu Mungu unayemtafuta ni adui wa dhambi. Dhambi ni adui wa Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wazi, aliye rafiki wa dunia maana yake ni rafiki wa dhambi, na aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Maana yake ukishaona kuna uovu fulani unaukumbatia, unaendeamo tu, umo tu, ni kweli unaimba, unaomba, ni kiongozi ni vyovyote, lakini kuna uovu ambao unatembea nao kwa siri. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, huwezi kuchomoka. Maisha yako yatakuwa ni maisha ya kukwama. Lazima ujifunze kuacha uovu. Mungu anapenda watu ambao wanauacha uovu. Uovu ni dhambi, ni matukio mabaya mbele za Mungu, ni matukano mbele za Mungu, ni kumkosea Mungu, ni kumsikitisha Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze kuishi maisha ya kuepuka uovu. Watu wa zamani walifanikiwa sana katika kanisa la Mungu la zamani miaka nyuma iliyopita, kwa sababu watu mtu alipokuwa anaogopa, alipokuwa anaokoka alikuwa anaiogopa dhambi. Wakristo wa leo hawaogopi dhambi. Dhambi ni adui wa muujiza wako. Dhambi ni adui wa baraka zako, wa majibu yako. Ni kizuizi ambacho shetani anakitumia ili akuzuie usiweze kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana unaweza kukuta mtu anakuambia nimeomba sana, nimemtafuta Mungu sana, nimekwenda huku na huku sana, lakini hiyo yote inaweza isikusaidie. Biblia inasema, Daudi anasema tatizo aliko kwa Mungu, tatizo lipo kwetu sisi wanadamu. Kwa sababu Yesu alichokifanya aliposhuka kuzimu, alimnyang'anya shetani funguo, kisha Biblia inasema alituachia mamlaka yote. Manake sisi tunapoomba tunatembea na uzima na kila kitu unachokitaka kilishaachiliwa, lakini hicho kitu kukipata password yake ni kukaa mbali na uovu. Mwambie mwenzako kaa mbali na uovu. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Lakini maisha ya haki ni kumpenda Mungu. Hizo ni tafsiri. Bado hapo hapo najenga msingi. Ni kumpenda Mungu. Maisha ya haki ni kumpenda Mungu. Je, unampenda Mungu? Kuna watu utasikia mimi nampenda Mungu, lakini kiuhalisia watu siku hizi hawampendi Mungu. Watu wanapenda biashara zao kuliko Mungu, wanapenda kazi zao kuliko Mungu, wanapenda maisha yao kuliko Mungu. Nataka nikwambie, ukitaka uwe salama kwa kizazi hiki, jifunze kumpenda Mungu. Mungu anawatafuta watu wanaompenda. Na ndio maana Yesu akasema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa nani? Wa Mungu. Sio wote. Mungu mwenyewe anachunguza mioyo. Je, huyu ananipenda? Mungu aliupima moyo wa Ibrahimu. Ibrahimu ananipenda? Mungu akauona moyo wa Ibrahimu wazi kwamba Ibrahimu ananipenda. Sasa kizazi hiki ila wanapenda vitu kutoka kwa Mungu. Tofautisha hivyo vitu. Hawampendi Mungu. Kusema nimeokoka sio sababu. Je, unampenda Mungu? Wokovu ni safari ndefu. Wokovu ni maisha. Halo? Matunda ya mwisho ya wokovu ni wewe kwenda mbinguni. Unapovitafuta vingine ni vya ziada. Sasa je, unampenda Mungu? Kuna watu ambao ni Wakristo hata Jumapili anaweza sije kanisani, la msingi atafute hela. Bado hajampenda Mungu. Wanaomtambua Mungu wao na kumpenda, lazima ibada ndo kitu cha kwanza, kwa sababu ibada ndo itazalisha vitu vyote unavyovitaka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio maana upande wa pili shetani, mimi nasikiza sana stori za watu ambao, za watumishi ambao walikuwa upande wa giza, sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Na mwingine tutakuwa naye ni kuanzia wa 12, atakuwepo hapa, ni mchungaji, atawaeleza vizuri sana, unaweza usielewe. Yaani atakuwepo, atakuwa ni mchungaji wa hapa hapa, nitatumika naye. Mtu anapokwenda kwa mganga akampa mtu anayeabudu, ukiona watu ni matajiri rafiki yangu, wamejidhatiti vizuri kumwabudu shetani, wanafuata kile shetani anataka, wanampenda shetani. Kwa sababu mtu anapokofono shetani akisema mtoe mtoto, mtu anayemtoa mtoto wake anamtoa mke wake au mama yake, yule anampenda shetani, anampenda mpenda. Tena sio kumpenda tu, anampenda sana. Wengine kulingana na viwango vyao, inafika sehemu anafuata utajiri wa mashariki, anaambiwa utaishi miaka 7 ya neema, watu watakutambua, utakuwa na hela. Anasema sawa, niko tayari. Miaka 7 ikiisha anakufa. Sasa Wakristo hatuna ule moyo wa kumpenda Mungu. Mtu anayempenda Mungu huyu anaishi maisha yake. Kwa nini anaishi maisha yake? Ana haki. Yaani ni wajibu wa Mungu kumsaidia huyu mtu. Huyu mtu atakiwe aliye kama anampenda Mungu. Hata kama machozi yanamtoka ni ya muda, Mungu anakuwa anamtengeneza ampeleke katika hatua nyingine. Watu wa Mungu, tujifunze kumpenda Mungu. Sema amina tena. Tunapopenda Mungu maana yake tunaipenda na ibada. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati hupendi ibada. Mungu anawatafuta watu ambao mioyo yao inampenda. Na nataka nikwambie kitendo cha kumpenda Mungu, yaani hamjajua nyewe, uponyaji ni kitu kidogo sana. Kupona ni kitu kidogo mno. Ila ni kanuni ngumu ambayo imejificha kwenye upendo wa Mungu. Mungu anahitaji upendo kutoka kwako. Ndio maana unaweza ukakuta umeokoka na unapitia shida, unaugua, unaumwa. Si shida sana. Ila kuna password hujaipatia, kuna shida. Lazima ujichunguze. Kwa nini mimi? Unaweza kukuta Mungu anachokitaka uonyeshe upendo kwake pamoja na shida ulizonazo. Yaani unakuwa kama Ayubu. Ayubu anapitia majaribu, lakini bado anampenda nani? Mungu. Mkeo anamwambia mkufuru Mungu ufe. Ayubu anasema pasipo hata kuwa na mwili huu nitamuona Mungu. Alikuwa anampenda Mungu. Kizazi hiki Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Hautapoa tu kwa ndugu na wapi, hata kwa Mungu upendo unapoa. Ujue zamani ungesikia kanisa la watu waliookoka, moto unawaka kweli kweli. Wangapi mlikuwa mnaona huko zamani? Wangapi mlikuwa mnaona makanisa zamani? Tuseme kuanzia 2009 kushuka huko. Eti mlikuwa mnaona? Kiingia kwa walokole moto unawaka. Watu wanamtafuta Mungu. Mchawi hawezi kukatiza. Watu wanasema na Mungu. Lakini kwa nini sasa hivi kama vile ile hali haipo? Unawakuta tu kanisani, kanisa ikiwa na watu 100, unawakuta wawili watatu ndo wenye uwezo wa kuomba na kumtafuta Mungu. Wakati mwingine wanakesha kanisani. Zamani ulikuwa uambiwi njoo kesho. Zamani mtu mwenyewe anapanga leo siku yangu na kwenda kumlilia Mungu. Anapiga maombi mpaka asubuhi. Anamtafuta Mungu. Sasa kizazi kwa sababu hakimpendi Mungu, unakuta mtu ana shida, anapitia mateso, ameokoka, ila analala nyumbani kwake. Badala aje kanisani, halale madhabahuni, amwambie Mungu niponye, niko hapa. Aanze kumlilia. Ni kiwango cha kumpenda Mungu. Unapompenda Mungu maana yake unamuonyesha hauna msaada mwingine tofauti na yeye. Sema amina tena. Muulize mwenzako, je, unampenda Mungu?
Kusema ndio, lakini matendo yako yanaweza yakawa yanamkataa Mungu. Kwa hiyo maisha ya haki, tafsiri nyingine ni kumpenda Mungu, lakini tafsiri nyingine ni kuishi maisha ya usawa. Maisha ya haki ni maisha ya usawa. Yaani hakuna anayekulaumu, haujaumiza mtu, haujadhulumu mtu, haujala deni la mtu. Maisha ya haki. Ukiishi maisha ya haki, shetani ana sehemu ya kukamatia wala kukushtaki. Unajua Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Si ndio watu wa Mungu? Kuna watu wamekuja hapa kuomba lakini shetani yuko anakushtaki. Anakwambia Mungu huyu, anamwambia Mungu huyu sawa amekuja kwako, lakini mbona amekula deni la mama fulani? Unajua ni kuna walokole wala madeni, si ndio watu wa Mungu? So unakula deni umeokoka wewe? Yaani sio kwamba huna, yaani umeamua. Kuna walokole wameamua kula madeni ya watu. Hawa hawajaishi maisha yake. Anayempenda Mungu huwezi kukala deni la mtu. Huwezi kudhulumu mtu. Maisha ya usawa, kujiepusha na makundi mabaya. Kwa sababu nataka nikwambie, unapojadili maisha ya mtu, mtu akasikia akaanza kunungunika kwa ajili yako, my friend, nataka nikwambie tayari umejizuilia, hata maombi yako umeyazuia, kwa sababu hujaishi maisha ya usawa. Kuna mtu ananungunika kwa ajili yako, na anunguniki tu bure, ananungunika kwa sababu anayo sababu ya kunungunika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu. Ni muhimu sana kuitafuta haki, watu wa Mungu. Hataishi sio kwa maombi tu, hataishi kwa imani, lakini kinachotangulia ni mwenye haki. Ndio maana kuna watu wanasema mimi nina imani, ninaishi kwa imani, ameokoka, lakini hana haki ya kuishi kwa imani. Ili uishi kwa imani lazima uwe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye akisita sita, roho haina furaha naye. Kumbe tunachotakiwa wana wa Mungu, tuipate haki kwanza. Ishi maisha ya haki. Ukishaishi maisha ya haki ukachanganya na imani, yanazaa matokeo mbele za Mungu. Kinachowaponza wengi, wana imani ila waishi maisha ya haki. Ni kweli wanamwamini Mungu, wanategemea Mungu anaweza kuwavusha, anaweza akatenda mambo makubwa, lakini hawana maisha ya haki. Kwa hiyo lazima tutafute kuishi maisha ya haki na maisha yetu hayatabaki kama yalivyo. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Muulize mwenzako, ni mazuri mabaya? Mwingine alitegemea nitasema sasa leo unaenda kupata hela ukitoka hapa utaokota pesa. Hivyo hamna. Huwezi kuokota hela wakati wewe ni mdhulumaji. Lazima uishi maisha ya haki. Huo ndio wokovu. Nadanganya watu wa Mungu? Nadanganya? Yaani simama nianze kusema sasa naona ukitoka hapa mama utapokea pesa za kuja kwenye simu. Sasa kuja wakati umekula madeni ya watu 6 wanalia. Mimi siwezi kukufariji. Ila Mungu anaweza kukusaidia ukiishi maisha nini? Haleluya. Ndio maana ni mbaya sana umeokoka alafu upatane na majirani. Yaani watu waingii kwako. Wanasema yaani yule mama au yule mtu fulani, hapana, kwake huwezi kuingia. Ni mbaya sana. Labda itokee uongee naye kwa sababu ya matatizo yake binafsi. Bwana asifiwe. Si kwa sababu yako. Unajua kuna watu ambao wakijua unakuja kusali mpaka wanashangaa, hivi kanisa analosali likoje, linafundishaje watu? Kwa nini? Kwa sababu hauna maisha ya haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Yaani haki, Biblia inasema hatuhesabiwi haki mwanadamu yote.
Hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria unayajua? Bwana asifiwe. Mfano, sheria usiibe. Hadharani ya uibi, ile unaiba siri siri, sio hivyo? Usiseme uongo. Unasema uongo kisiri siri. Yaani sawa sawa na sheria za nchi zinasema ukiua unafungwa labda maisha unanyongwa. Lakini kuna watu wanaua na wanaitwa wasiojulikana. Sio hivyo watu wa Mungu? Wakitokea tunaona ni watu wazuri. Sasa hiyo ndo matendo ya sheria. Sasa aliyeokoka hahesabiwi hivyo kwa matendo ya sheria. Aliyeokoka haongozwi na sheria, hayuko chini ya sheria, ila kinachomuongoza Roho Mtakatifu aliyeko ndani yake ndiye anayemwambia usifanye hili, usifanye hili, usipite hapa, pita pale. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kidogo, ngoja nikusomee. Leo nataka nikufundishe tu taratibu. Bali kwa imani ya Kristo Yesu tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Unaona kuna umuhimu wa kumwamini Yesu. Maana yake asiyemwamini Yesu, asiyekiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu, huyo bado hana imani na wala hana haki. Biblia inasema sisi tumwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki. Kumbe lengo kubwa la kumwamini Yesu ni kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni rahisi sana kushika sheria za Biblia kwa kuziimba. Hivi wewe unadhani, ngoja nikuulize, sisi wakati tunajifunza masuala ya kipaimara na komunio kipindi hicho tulikuwa tunafundishwa amri ngapi? 10 za nani? Sasa amri 10 za Mungu hauna nguvu ya kuziweza kama hauna Mungu ndani yako. Yaani padri anatoka kufundisha, tumetoka ibadani kama sasa mtu anapitia mzinga pale wa konyagi. Ametoka ibadani anaenda kunywa konyagi. Huyo yuko chini ya sheria. Yaani haelewi. Sheria anazijua lakini ana uwezo wa kuzitenda na kuzitekeleza. Kwa nini? Kwa sababu roho ya shetani ina nguvu juu yake. Kwa hiyo inahitajika roho wa Mungu awe na nguvu zaidi ya roho ya shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika faida 5 za kuishi maisha ya haki. Twende haraka haraka tumalize. Faida 5 za kuishi maisha ya haki. Namba 1, mwenye haki anastawi. Kitabu cha Zaburi 92. Mwenye haki anastawi. Napozungumza kustawi, kila mmoja anaelewa. Kustawi, mtu aliyestawi ni mtu anaye, yani ni mtu ambaye yuko vizuri, anang'aa, maisha yake yanaonekana, kila mtu anamuona, kila mtu anamthamini, kila mtu anampenda, kila mtu anatamani awe karibu naye, akiwa na shida wana uwezo wa kumsaidia. Mwenye haki, Biblia inasema atastawi. Hebu tusome Zaburi 92:12. Inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Mwenye haki anastawi. Ukitaka kustawi, tafuta haki mbele za Bwana. Haleluya. Kuna watu wanasema mimi nina roho ya kukataliwa. Bado hujawa mwenye haki. Rudi kwa mwenye haki, utaanza kustawi. Hakuna atakaye kukataa. Hakuna anayeweza akamkataa mwenye haki, hayupo. Japokuwa si wote watakubali, lakini 90% kati ya 100 watakukubali. Sema amen. Ujue pia ukikataliwa na watu wote una matatizo. Njoo nikuombee. Umerogwa. Kila mtu anakukataa, umerogwa. Ila pia ukiona kila mtu anakukubali, hauna adui, una matatizo pia, umerogwa. Bwana asifiwe.
Ukiona mtu amechukia pesa, huyo sasa ana mzimu gani sijui. Huyo ana mzimu sijui wa babu wa mababu wa mababu sijui wa wapi. Pesa haichukiwi na mtu. Kila mtu anakubali pesa. Lakini hakuna mwanadamu anayeweza kukubalika na watu wote. Ndio maana kuna wengine wakikuchukia usiwajali sana. Sawa? Wengine ni wakupuuza kwa sababu hawana mchango kwenye maisha yako. Hata akikuchukia hakuna anachokuzuilia. Sema amina tena. Kwa hiyo huwezi kukubaliwa. Na ndio maana Biblia inasema utafute kukubaliwa na Mungu. Wa kwanza kukubali ni Mungu. Mungu akishakukubali hakuna kukukataa. Haleluya. Hata Yesu hawakumkubali wote. Mkombozi ambaye mpaka leo tunamhubiri hawakumkubali wote. Kuna waliosema ni Beelzebuli, maana yake ni mkuu wa pepo, yaani mkuu wa mapepo yote unayojua anatoa pepo. Yesu wakasema ni Beelzebuli. Kwa hiyo wakati mwingine kuna wengine ukisikia wakukubali, usiumize kichwa wala usiwafuate ili wakukubali. Waache, wewe mtafute Mungu aliye. La msingi hujawatenda mabaya. Sema amina tena. Haleluya. Wewe ukiona unakubaliwa na wote, pia hilo ni tatizo. Shetani huenda anataka kunyonge mapema. Yaani kila mtu anakufurahia, yaani wewe uko vizuri kwa kweli. Yaani wewe unanibariki. Yaani kila mtu anakubali. Nani akukubali? Kuna watakao kukubali, kuna watakao kukataa. Sasa wewe usishughulike sana wanaokukataa, wewe shughulika sana wanaokukubali pamoja na Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kustawi, lakini faida ya pili kuishi maisha ya haki. Mwenye haki anainua wengine. Ukiishi maisha ya haki wewe utainua wengine. Kuna watu wengine watapata msaada kupitia wewe. Kuna watu wengine watakombolewa kupitia wewe. Kuna watu wengine watabarikiwa, watapona kupitia wewe. Ndio maana kwenye familia yoyote ile lazima Mungu ainue mwenye haki hata mmoja asaidie familia. Bwana asifiwe sana. Ninapozungumza kusaidia, sizungumzii kutoa mahitaji. Unaweza usiwe na pesa, lakini msaada unaotoa kiroho ni mkubwa kupita hata pesa ambazo wanazitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe hili, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14, Mithali 14:34, Biblia inasema hivi, inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki, righteousness, haki inainua taifa. Kama haki inaweza ikainua taifa, maana yake haki inaweza ikainua biashara yako. Sema amen. Haki inaweza ikainua uchumi wako. Haki inaweza ikainua maisha yako. Haki inaweza ikainua wengine. Haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu yeye anachokiangalia. Kuna vitu vingi sana vinaendelea duniani. Na wakati mwingine unakuta katika nchi fulani kuna vitu vibaya vinaendelea. Watu mashoga, wasagaji, wauaji, wavuta bangi, wazulumaji, watekaji wamejaa. Lakini ghadhabu ya Mungu inatulia. Kwa nini inatulia? Kwa sababu unakuta pamoja na hao waliopo wabaya, ila kuna wenye haki wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki wanapoomba, hasira ya Mungu inapoa, inapungua. Haki. Ndio maana haijalishi familia unayotokea. Ujue najua kuna wengine mmetoka familia za waganga wa kienyeji. Kuna wengine mmetoka familia ambazo hakuna anayekanyaga mlango. Ni Wakristo jina. Au ni Wakristo waenda kanisani lakini wamefunga mailizi. Yote hayo ni machukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukitokea wewe mwenye haki, ukamkubali Yesu, ukatembea katika maisha ya haki, wao wanaweza wakaishi kwa mgongo wako. Wanaweza tu wakashangaa wapatwe na mabaya, kumbe Yuko mwenye haki mmoja aliyeamini katika familia ametulia. Kila unapoingia kwenye maombi unawainua, unawaombea. Mungu asaidie. Mungu siku moja wakutane na wewe. Mungu siku moja waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa punga mkono namna. Tafuta haki sana. Mwambie mwenzako tafuta kuwa mwenye haki. Mwambie tena tafuta kuwa. Lakini mwenye haki, pointi ya tatu, hawezi kuangamia. Hawezi kuangamia. Tafsiri yake nini? Mwenye haki ana kifo cha ghafla. Wewe hujasikia mtu amekufa. Mimi juzi nampigia mama simu kijijini, anasema mke sijui nani ameingia bafuni kuoga. Alipoingia bafuni kuoga tu hakutoka. Kifo cha ghafla. Unakifahamu kifo cha ghafla? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nisikilize vizuri. Kifo cha ghafla unakijua? Kifo cha ghafla ni kwamba sasa hivi unatoka ukiwa mzima, ila jioni tunasikia mtu amekufa. Kisa alikuwa amekaa tu akakamaa akafa. Aliteleza tu akaanguka akafa. Kifo cha ghafla. Sasa mwenye haki hawezi kuangamia kwa namna hiyo. Mwenye haki ni mtu mwingine. Mwenye haki hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuchukua uhai wake. Hayupo kama wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata walete majini ya namna gani hawawezi kupata chochote mwenye haki. Kuna vifo vingine vinaendelea duniani si vya kimungu. Si Mungu amepanga watu wafe. Japokuwa utasikia mtu mmoja anasema Bwana alitoa na Bwana, hakuna kitu kama hicho. Mungu anatoa, ila kutoa hata shetani anaweza akatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kubarikiwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hakuna kitu kama hicho. Sasa unapoishi maisha ya haki, sio rahisi kuangamia na waovu. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 18:22. Utasoma na kuendelea. Siku moja Mungu akaiangalia Sodoma na Gomora, maasi yanayofanyika yakuwa maasi ya kawaida. Yaani vitu unavyovisikia watu ni mashoga, sijui ni nini. Ndio mpaka sasa hivi kuna makanisa, lakini sio Tanzania, yanayofundisha ndoa ya jinsia. Hello? Mwanaume anamuoa mwanaume. Alafu unakuta pia mchungaji ana mke ambaye ni mwanaume mwenzake. Shetani mbaya sana. Wanaoana na wanavaa kabisa, hata unaweza kukuta mtu anavaa shela. Dunia ilipofikia ni pabaya. Unakuta mtu anafunga ndoa na ngamia na mbwa. Anafunga ndoa na mbwa. Yaani mbwa ndio mume wake. Wanafanya sherehe kubwa. Sasa hivi vitu vilitokea Sodoma na Gomora. Siku moja nitakufundisha habari za Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wanafanya matendo mabaya sana. Baba analala na mtoto wake. Ni vitu ambavyo viko duniani. Unakuta mwanaume amezaa binti analala naye, au mtoto analala na mama. Mungu alipoyaona maovu akachukia sana. Akatuma malaika zake waende wakateketeze ule mji wa Sodoma na Gomora. Biblia inasema walipofika wakapita kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawahudumia. Na ndio maana Yesu anasema siku ya mwisho, anasema nilikuja na njaa, mkufanyaje? Hamkunilisha. Ilikuwa uchi mkuu. Utasema mbona hatukukuona? Mungu anaweza kutokea kwa sura ya mwanadamu kama wewe. Ndio maana Biblia inasema tusiache kuwakaribisha wageni. Kwa sababu kwa jinsi hiyo, kitabu cha Ibrania, unaweza kuwakaribisha malaika pasipo kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akawakaribisha, akawapikia chakula wakala wakamaliza. Akawauliza mnaenda wapi? Wakasema tunaenda Sodoma na Gomora kuteketeza. Daudi, Ibrahimu akasema sasa ina maana waovu watateketea na wenye haki. Wakiwepo wenye haki 50. Akasema hatutateketeza. Wenye haki 50. Wenye haki 50 tu. Sodoma ilikuwa iangamie. Lakini Hata wenye haki 50 hawakuwepo Sodoma na Gomora. Hakuwepo watu 50 walikuwa wafiki. Sema amina tena. Sema amina tena. Unaweza kushangaa hapa tuko zaidi ya 200 lakini wenye haki hamna. Yaani Mungu anaowatazama wenye haki hawazidi hata 20. Ibrahimu akasema wakiwepo 30, Mungu akasema siteketezi 10. Akasema siteketezi kwa ajili ya wenye haki. Ujue mji ukiwa na wenye haki mji unapona. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi Chanika inasemekanaje, lakini kama wakitokea watu walioamua kusimama na Mungu, mji una uwezo wa kubadilishwa. Sema amina tena. Sasa Ibrahimu akamwambia, nina ndugu anaitwa Lutu hivi na hivi na hivi. Lutu alikuwa ni mwenye haki. Yeye na familia yake walimcha Bwana. Katikati ya Sodoma na Gomora ambako watu wameharibika, lakini wao walikataa kumsaliti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu akamwambia wale malaika, malaika walipofika katika nyumba ya Lutu wakamwambia, jiokoe ninyi na nafsi zenu, ondokeni kwa sababu Sodoma na Gomora itateketea sio muda. Watu wote wa Sodoma wakateketea, lakini Lutu na watoto wake, mke wake alibadilika kuwa nguzo ya chumvi kwa sababu waliwaambia msigeuke nyuma. Unapookoka utakiwa kugeuka. Halo? Halo? Umeamini alafu unaanza kugeuka nyuma, unarudia zile tabia za zamani, ndio kugeuka nyuma sasa. Unataka kurudi ulikotoka Misri, ni hatari. Kwa hiyo wakaambizana, Bwana, tunapotoka alikuwa Lutu, watoto wake na mke wake, msigeuke nyuma. Mke wake wakati anaenda akasema, ngoja nichungulie kidogo. Bwana asifiwe. Kuna nini huku nyuma? Pale pale nguzo ya chumvi. Wanaoenda Israeli kuiji waga wanaiona, wanamkuta pale, ni makumbusho ya mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Lakini Lutu na wengine wakapona. Kilichowaponya ni kwa sababu walikuwa ni wenye haki aangamie. Sema sitaangamia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi nasema na mtu hapa. Usiangamie. Mwenye haki hawezi kuangamia. Huwezi kufa kifo cha ghafla, huwezi kufa kifo cha aibu. Unajua ni kuna kifo kingine unakufa, kufa ni kufa, lakini kuna kufa kwa aibu. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Alifia gesti, ni aibu sio aibu? Halafu alikuwa anasali mji wa makimbilio, pumbavu. Na kukana asubuhi. Nasema sina mtu kama huyu, simfahamu mimi. Fia gesti. Kifo cha aibu. Unaangamia. Lakini ukiishi maisha ya mwenye haki, my friend, hautaangamia. Utaishi mpaka ule umri Mungu aliyoupanga ndio utakaoondokea. Sema amina tena. Point namba 4, tunaenda kumaliza. Mwenye haki hakosi akiba. Namaliza sasa. Hakosi akiba. Kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 6, Biblia inasema katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tupu. Katika nyumba ya mwenye haki kuna akiba kidogo. Hili andiko linamaanisha nini? Sikilize kwa makini. Na Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata, yani kuna watu ili muwe na akiba hata ya kutunza fedha kidogo unachopata unadunduliza, lazima ujifunze maisha ya haki, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani, yaani unakuta mtu anafanya kazi lakini kuanzia Januari mpaka Disemba ukimuuliza hivi ulitunza una shilingi ngapi ndani ya mwaka, unakuta hata 100 hana. Yeye ni kutoa mfukoni na kuweka wapi? Hapo inakuwa hivi pap pap shwa. Bwana asifiwe sana. Unatoa hapa unaweka hapa, hapo na penyewe inatoka. Unamuuliza umefanya nini ndani ya mwaka? Hana akiba.
Kama hauishi maisha yake huwezi kupata akiba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata chakula cha akiba hamuna. Siku moja nitakufundisha nguvu ya akiba, kwa sababu kuna watu hapa kila siku anaenda kwa mangi kununua unga robo kila siku na nyanya moja na dagaa za 1000. Maisha mabaya. Halo? Unga robo, mangi nipimie kama kawaida yangu. Yaani mpaka mangi anakujua kama kawaida yangu. Robo. Chumvi unaomba jirani. Maisha mabaya. Hujamjua Yesu unayemtumikia. Halo? Tunatakiwa tufike kiwango tunamuomba Mungu. Ukienda kununua unanunua unga kilo 20, mchele kilo 20, maharage ya kutosha, kila kitu kipo. Hata ikitokea una pesa, unajua chakula kipo. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Sio naishiwa mpaka unaanza kwenda kwa mangi. Naomba unisaidie nitakulipa kesho. Kesho jioni tu nakupa. Jioni nafika hata njia unabadilisha. Shetani mbaya sana. Ila haya maisha ili uyapatie lazima uwe ni mwenye haki. Ndio utaiona akiba katika maisha yako. Utaona akiba kwenye fedha yako, utaona akiba kwa chakula chako, hautapungukiwa. Biblia inasema mwenye haki hapungukiwi. Huwezi kupungukiwa. Tupungiane mikono namna hii. Wakati naongea hapa ni kuna wengine wakitoka hapo wanaenda kwa mangi robo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Kitaka uwe ni mtu wa akiba lazima uishi maisha ya haki. Sababu inasema mwenye haki nyumbani mwake kuna akiba nyingi sana. Unakuwa na akiba. Unakuwa na akiba. Ni maisha ya mtu anayempenda Mungu. Biblia inajua kukaukiwa, lakini si kukaukiwa mpaka unaenda kuchukua unga robo. Si kukaukiwa kwa namna huo. Ukiona hivyo kuna tatizo sehemu. Kwa sababu wakati unasema maisha magumu, kuna wenzako rafiki yangu wanafanya kazi kama wewe hiyo unayoifanya, lakini bado wananeemeka. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Bado walili, wanapendeza tu, wanavaa vizuri, wanang'aa. Sasa unajiuliza kwa nini mimi? Kwa sababu umeshampenda Mungu, tafuta kuwa na maisha ya haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pungiane mikono namna hii. Wangapi mmenielewa? Umelielewa hilo somo? Mwenye nini? Mwenye haki. Muulize mwenzako, wewe ni mwenye haki? Asikujibu. Sababu anaweza akajibu akasema ndio wakati hamna, wakati anaenda kwa mangi kuchukua roho. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie. Yesu akupe kuishi maisha yake kwa jina la Yesu. Lakini ngoja nikupe point ya mwisho ambayo haina andiko. Haki ni urithi wa vizazi hadi vizazi. Ukifanya haki leo, haujifanyii wewe, unafanyia kizazi chako. Kuna watu leo tunapitia shida kwa sababu huenda baba yako alikuwa tapeli wa kutosha, hata kama ukumuona alitapeli watu, we kawaumiza. Malipo yanakuja, malipo ni hapa hapa. Hatusubiri twende mbinguni, unalipo hapa hapa on the spot. Kitabu cha Kutoka kinasema Bwana anabatiliza kizazi cha uovu, kizazi cha kwanza hadi cha nne cha wale wamchukiao. Maana yake ni nini? Kila alichofanya mtangulizi wako unakuta tu kinakufuata. Na ndio maana unapokuwa umemwamini Yesu, lazima kuna vingine uanze kuvichunguza kwenye familia uliyotokea, unaanza kuvikataa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona baba yangu alifia kwenye nyumba ya udongo, unaanza kusema mimi sitafia kwenye nyumba ya udongo. Sio hivyo watu wa Mungu? Baba yangu alioa wake 7, hapana, mimi sitaoa wake 7 kwa jina la Yesu. Baba yangu alikufa na kisukari, tena alioza hata miguu. Baba nakataa. Lazima uanze kuangalia huko nyuma. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa wewe unaokoka, unaendelea tu, ni neema ya Mungu, hauombi, hauchunguzi maisha ulikotokea pakoje. Kuna wengine hapa mjui hata wazazi wenu. Unakuta mzazi alikuacha ukiwa na mwaka mmoja, umjui. Si ndio hivyo? Miwili. Sasa wewe unaanza kukataa, unasema watoto wangu utakao wazaa.
Nitawaacha watu wazima na mimi ndo nife. Sitokufa mapema kama mama yangu alivyokufa, kama baba yangu alivyokufa. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa mtumishi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema nyumbani kwao walikuwa wanafulia, walikuwa hata hela ya sabuni hawana. Kuna majani fulani ukiyapikicha pikicha hivi yanatoka povu, unafahamu? Walikuwa wanafulia hayo majani. Sasa shida ilikuwa inakuja akitaka kufua uniform, kwa sababu ukiyapikicha kama inabadilisha uniform rangi. Ila alipomjua Yesu akaokoka, akawa mchungaji, alikuwa anaomba kila siku analaani umaskini. Miaka 6 yuko vibaya, ila analaani umaskini. Anasema hayo maisha watoto wangu hawataishi. Sasa wakati mwingine Mungu anakujaribu. Siku moja amelala, mtoto wake akaamka usiku, baba njaa, mama njaa, njaa. Walikuwa na mchai chai nje, bwana sukari, wakachemsha chai, chai ambayo ina sukari. Bwana asifiwe sana. Wakampa mtoto. Mtoto akapiga vikombe viwili hapo, akasema baba tamu. Baba akasema ushindwe kwa jina la Yesu. Tamu wapi wakati haina sukari? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Yule jamaa alikuwa anakataa maisha maskini. Sasa hivi ni mtumishi mmoja aliyebarikiwa sana. Anakaa kwenye ghorofa, ana maisha mazuri, ana kanisa kubwa. Sasa hata wewe inawezekana. Halo? Lazima uanze kusema. Hata ngoja nikwambie, nyumbani kwenu wamekuzaa kimwili, sio kiroho. Yaani baba ulionaye yule amekuzaa kimwili tu. Na ndio maana pamoja na kukuzaa hauwezi jua wewe kesho ni nani, kwa sababu mwenye hatima ya maisha ya mtu ni Mungu peke yake. Si mama, si baba, si mjomba, si shangazi. Yesu pekee ndo anajua wewe ni nani kesho. Dakika 5 zijazo wewe ni nani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasimama ukakataa, ukaanza kusema hapana, mimi sitaishia kama ndugu zangu. Mimi sitakuwa hivi. Mimi nataka niwe hivi. Mimi ukianza kukiri kuanzia sasa, miaka 3 ni mingi, utabadilika, utabaki kama ulivyo. Sema amina tena. Sema amina tena. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako inawezekana. Mwambie inawezekana. Inawezekanaje? Mungu ndiye anajua. Wewe la msingi ni kuendelea kukiri na kumpenda Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Mungu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako namna hii. Umeelewa vizuri? Yaani mimi kiukweli nisiwadanganye, nina uchukia umaskini. Wangapi mnapenda umaskini? Umaskini kitu kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umaskini unaondolewa kwa njia tatu nilizokuambia. Njia ya kwanza, mimi najua njia ya kwanza umeshaishinda, umemwamini Yesu, si ndio hivyo? Njia ya pili, mpende sana Mungu, mtafute Mungu. Njia ya tatu, fanya kazi kwa bidii. Hata kama unaona hivi, wewe fanya. Wakati unafanya unaendelea kukiri ushindi kwamba mimi fulani ninakataa kubaki hivi, ninakataa kukaa hapa, ninakataa nyumba ya kupanga. Pamoja unaishi lakini unasema nyumba ya kupanga. Hata boss akija kudai kodi unamwambia boss, nakupa, lakini na mimi nategemea Yesu wangu ninayemwabudu sio muda atanipa nyumba. Mpaka anakushangaa. Wakati unamwambia hivyo hata kiwanja hauna, lakini una imani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usisubiri umiliki hela. Imani haiangalii una hela au una hela. Si ndio watu wa Mungu? Una elimu au una elimu, haiangalii imani. Ila yenyewe inachoangalia ni kitu kikubwa kilichoko mbele. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tulitangulia kuomba na sasa tutafanya maombi kwa ufupi sana kama dakika 3. Then tutamtolea Mungu sadaka, kisha nitaenda kuombea watu wote mtu mmoja mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi mna furaha? Nzuri sana. Neno la Mungu ukilizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakutoa. Yaani sio mpaka uombewe. Neno la Mungu Ukilishika, yani kama unavyoshikaga hivi, umeenda kwa mganga ukalishika ukasema nimeambiwa hivi. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie katika jina la Yesu. Baba, naomba unipe maisha ya haki, niishi maisha ya haki, nikatae ubaya, nakataa uovu kwa jina la Yesu. Kupitia maisha ya haki, Baba ukaniponye, Baba ukanifungulie njia, ukanifungulie milango ya baraka, maisha yangu yakabadilike, nisikose akiba, nisiangamie, lakini naomba nistawi kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika 3-5 sema na Bwana aliye hai juu ya somo ulivyolisikia. Bwana Yesu asante kwa ajili ya mkono wako. Bwana Yesu asante kwa ajili ya neema yako. Bwana Yesu asante kwa ajili ya nawaombea watoto wako. Baba wasaidie, Baba wapiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana nakuita, e Bwana nakuita, e Bwana nakuita, e Bwana nakuita. Dhihirika Bwana, onekana Bwana, onekana Mfalme, onekana kimbilio, onekana Simba kabila ya Yuda, ukitenda juu ya kila mmoja maisha yake Bwana, maisha yake Mfalme, maisha yake kimbilio, maisha yake, maisha yake Baba, maisha yake Bwana Yesu. Ninaita maisha yake kwa kila mmoja Bwana, kwa kila mmoja Yehova. Ribakata yanda basaka. Maisha yake, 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 kwa jina la Yesu. Bwana umbike ndani yako, Bwana umbike ndani yako, Bwana umbike ndani yako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Oh, Saka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, Baba onekana Mfalme. Asante Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Funika, amen. Funika macho yako katika jina la Yesu. Kama uko hapa hujamwamini Yesu, unatamani umwamini Yesu, hebu njoo nikuombee. Inua mkono wako nikuombee. Hujamwamini Yesu, unatamani umwamini Yesu, kwa sababu nimehubiri kwa habari ya maisha ya haki, umeyasikia kabisa. Shusha mikono yako. Kama umeshaokoka usinyoshe. Kama hujaokoka unatamani muamini Yesu, inua mkono wako juu nikuombee. Watu wote wamemwamini Yesu, inua mkono wako juu nikuombee. Okay. Njooni, njooni ambao mnataka kumpa Yesu maisha, usiogope. Njoo. Njoo. Haya, Yesu akubariki. Hapo hapo, simama. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mkosaji. Naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa naokoka na kupenda wewe kwa jina la Yesu. Amen. Funika macho nikuombee. Baba, asante kwa mama huyu. Ombea baraka na neema. Ninaomba Yesu msaidie, ukamfungue, ukampe kibali cha kuweza kusogea tena mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Nenda ukae. Bwana asifiwe. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Kabla ya chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako sasa tuombe ili tuendelee na mambo mengine. Sadaka. Alpha and Omega. Yesu ya Yesu, Yesu, Yesu.
Haleluya. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu. Shika sadaka yako, inua juu. Baba, asante katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na uwezo wako. Leta maiki nyingine. Ninawabariki watoto wako wote ambao wamefika nyumbani mwako Bwana. Nawaombea uweza, neema na mamlaka. Ninawaombea Bwana ukawasaidie. Ninawaombea Bwana ukawabariki katika jina la Yesu aliye hai. Baba, naachilia mkono wako wenye nguvu. Baba, ninawaombea kibali na baraka tele katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Yesu, inua mikono yako juu nikubariki. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na uwezo wako. Wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ukipotoka mahali hapa, Yesu akuwezesha, akupe neema na kibali, akupe nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako Bwana uwe pamoja nao. Ninawaombea baraka, ninawaombea ushindi hata mpaka kesho siku ya ibada tena Jumapili, Yesu kaonekane katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sikia mtu mmoja anasema amen. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuende tuombe, nikuwekee mikono kidogo na Mungu akubariki sana. Baada ya ibada, kesho ibada saa ngapi? Unaitwa nani? Mighty name of Jesus. Kila giza unayekaa humu, unayeshikilia ufahamu wa huyu mtoto, na kuapisha kuanzia sasa. Na kuapisha kuanzia sasa. Na kuapisha kuanzia sasa. Ewe giza, ewe giza, ondoka kwenye maisha yake. Out! Out! Achia ufahamu wa binti. Achia somo. Achia somo. Achia somo. Achia somo. Ewe roho ya bibi, roho ya bibi na kuhamisha. Roho ya bibi na kuhamisha. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya bibi, toka. Upo, toka.
Nyayo zake, achia miguu yake. Roho ya ganzi na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya ganzi. Achia miguu. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Upone kuanzia sasa. Fire kwa jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Moto upite, upite kila sehemu. Mzee Saidi uko wapi? Kama una shida na mimi tabaki hapa. Naachilia moto kwenye kifua, kila kifungo cha kifua na kifungua. Out! Out! Fire! Haleluya Bwana, watamuona, watamwimbia, watamwimbia.
Toa kila giza, toka. Ondoka haraka. Giza lolote ambalo liko juu ya dada huyu, naliamuru haya, achia. Achia nyota yake. Achia kibali chake. Achia. Achia haraka. Go. Out. Anenda. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Eh? Rudi ulikotoka. Wewe ni nani? Unataka nini? Eh? Unataka nini? Unataka nini? Sema haraka. Fire kwa jina la Yesu. Fire. Fire. Unataka nini? Eh? Sema haraka, unataka nini? Umeweka nini? Umeweka nini? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Huu ndio mwisho wako, nenda. Mwachie. Wewe pepo mwachie. Achia mikono na miguu uliyoshika. Achia haraka. Achia. Na kufichua. Na kufichua. Utaki asome. Na kufichua haraka. Na kufichua. Kufichua. Unatafuta nini? Eh? Fungua kinywa. Unataka nini? Eh? Unataka nini? Naita moto. Naita moto. Naita moto. Lazima ufichuke leo. Na kufichua. Na kufichua. Fichuka. Fichuka nguvu za giza. Fichuka nguvu za giza. Anaitwa nani? Adelina. Naamuru nguvu ya Yesu itoe nafsi ya Adelina ilipokamatwa. Nafsi yake imechukuliwa. Nafsi yake imechukuliwa. Narejesha nafsi yake. Narejesha nafsi yake. Mikono yake kuanzia sasa inafanya kazi. Mikono na miguu. Wewe choko uliyekaa kwenye mikono na miguu, jivue. Toka haraka. Toka. Jivue. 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 Fire! Jivue. Toa, toa ulivyoweka. Toa. Toa, toa vitu vyako, toa vitu vyako. Toa vitu vyako kwenye miguu. Toa vitu vyako kila sehemu. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Sema haraka. Unafanya nini? Eh? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Sema haraka. Kazi yako nini? Eh? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Kazi yako nini? Eh? Sema kazi yako nini? Nazimaliza nguvu zako zote. Nguvu zako zote nazizofisha. Toka! Moto Mtakatifu. Fire! Moto, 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 moto kila sehemu. Moto juu ya binti huyu. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Namfungua kuanzia sasa. Funguka. Muite. Muite jina. Adelina. Popote ulipokaa huko na kutoa. Njoo Adelina.
Njoo. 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 Ulihamishwa na kurudisha. Njoo. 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 Njoo kwa jina la Yesu. Njoo, njoo na kurejesha. Narejesha nafsi yake, narejesha nafsi yake, narejesha nafsi yake. Njoo. Njoo. Mikono nairejesha, miguu nairejesha kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana unawaka, unawaka popote pale alipofichwa huyu binti. Namrejesha, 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 namrejesha. Njoo. Uachiwe. Uachiwe kuanzia sasa. Adelina, anarejesha ufahamu wako. Adelina. Adelina. Simama ushike huko.